Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Melam Senei.
Nini ambacho kimekupata?
Kilichonipata jana ilikuwa saa 6:30 kuelekea saa 7 usiku. Nililala na mke wangu bila shida yoyote, hatuna vita naye. Sasa tukajifunika kwenye blanketi. Usiku muda saa 7 akaanza kunitomaza, akashikashika. Ilivyosimama akaishika kisu akaikatia chini yote. Ndipo wakati tukaendelea kupambana naye usiku, akanifunika na blanketi ile kubwa tanifomu, akaanza kuninyongea huko ndani. Nikapambana naye wakati ananinyonga. Basi nikamgusa mzimani, nikatoka naye nje, nilikuwa ananinyonga tu. Ndio hiyo sasa nikawa nalia, watu wakaja akanisaidia. Akawa mwingine anaitwa Ale mwenyewe akanisaidia, ndio akanisaidia hapo, ndio akanitoa akaita watu. Ndio akanisaidia akaniokoa akanileta hadi hospitalini. Kata yote chini na akatupa kwenye uvunguni. Yeye akaendelea kuninyonga hapo kitandani. Hamna ugomvi wote, hakuna shida yote, tunafanya kazi ya kuuza hapo dukani, hakuna mtu anayemlalamikia mwingine. Tukalala wawili vizuri, hakuna mtu mwenye shida. Ndio sasa akaja akanikata.
Na huo usiku hauishi na watoto wako ama mna watoto wangapi?
Mimi nina mtoto mmoja lakini siishi naye kwa sababu kitanda ni moja na kuna kitanda kingine kule dukani. Kwa hiyo hatuwezi lala na mtoto na mama huku kitanda moja. Kwa hiyo yeye akitaka kuja kukaga na mimi anamwacha mtoto anakuja huku napolala. Ndio. Yaani mchana yote tulikuwa hakuna shida. Mchana nzima alikuwa anachimba choo hapo, tukamaliza tukasafisha. Tukaendelea na maisha mengine ya kupambana hapo nyumbani, tukauza mpaka jioni, tukafunga kazi ya usiku. Akaja tukalala, tukaendelea kulala. Akaja tu usiku, ndio hiyo usiku nakwambia amekuja akanishikashika. Nani yangu ilivyosimama, kumbe alikuwa na kisu, akanifyeka yote akatupia chini. Ndio.
Wakati alikufyeka alikuwa amekulalia, wote mlikuwa uchi ama nini?
Mimi kwa kweli sikuwa nimetoa nguo kwa sababu ilikuwa hiyo nyumba ni ya baridi, alafu sasa nilikuwa nimechoka, kwa hiyo ile uchovu sikupata chance ya kutoa nguo. Na alivyokuja tu akajifunika, akanifunika na hiyo blanketi nikiwa na hiyo nguo, kumbe yeye amenikata.
Sasa alifungua zipu kama ulikuwa umevunga amekasa.
Alifungua sipu kwa juu, ikashusha pale kidogo tu, kaendelea kutomoza ile, akaishika akaingofoa yote.
Na alivyofanya hivyo ndio alikunyonga sasa.
Baada ya kukata na kutupa, akachukua ile blanketi akanilalia tumboni. Kwa hiyo mimi nahangaika wakati ananinyonga huku, damu ikamwagika yote, mpaka damu haitoki, ananinyonga tu huko ndani. Ndio ile sasa tukaparakana na yeye baada ya kupata pumzi, si alikuwa amenizuilia huku mdomoni na hiyo blanketi. Ndio hiyo sasa nikatoka nje na yeye huko nje tu nikawa ananinyonga. Huyo mwanamke alijekti amezimika, tukaletwa na yeye hadi huku hospitalini, lakini ndugu zangu alimrudisha nyumbani kwenda kumfungia kwa nyumbani kwa sababu naye anataka kujiua. Sababu alikuwa anasema anakuua wakati ananinyonga kwenye blanketi na kuua, halafu na mimi naenda kunywa sumu. Ndio. Hatujagombana karibia mwezi nzima au miezi mitatu iliyopita, hakuna shida yoyote. Ndio.
Mlifunga ndoa?
Hatujafunga ndoa. Hamna hata chochote. Hamna.
Alikata kuanzia chini ama alikata?
Alichonga kuanzia kwenye, kwa sababu silikuwa ile nani ya kiume imesimama. Kwa hiyo sasa ilivyosimama, si unajua inasimama inavuta ile ngozi ya kwenye. Kwa hiyo sasa ilivyosimama alingofoa kwenye shina kabisa, chini kabisa. Kwa hiyo hapana, kwa sababu alidai kwamba ingekuwa imekuja inaning'inia wangeweza kuishonea. Lakini kulingana haikuwa sasa imeachwa nyumbani, imepoa, wamesema hawezi kurudishia. Lakini hiyo nani cha kiume iko tu, ndio iko nyumbani. Polisi alitembelea asubuhi, akachukua maelezo yangu. Baada ya kuchukua maelezo, huyo askari akasema ana haraka, anaitwa kule polisi. Huyo askari alienda polisi, naona mkuu wao alienda akarudisha kikosi kingine cha polisi hapa. Akaja akanihoji, akatengeneza faili, ndo akaenda naye sasa. Akaenda akamkamata, akaenda naye polisi. Ndio. Kwa hili Sio la kujifunza, ni kila mtu akae ndani na aombe Mungu, kwa sababu unaweza ukalala na mke wako lakini haujui alichojipanga au huwezi jua kwamba umejipanga nini kwa kumfanyia mke wako. Lakini mimi sikuwa na difu na mke wangu. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni watu kupata nuru na ufahamu tu wa kuishi na wake zao, lakini Mungu alinde akiwa analala kitandani, kwa sababu hakuna mtu anayejua hisia ya mtu. Ndio. Yeye ni mwenyeji wa Kioga. Kioga kata ni inaitwa Kioga. Sijui hiyo kata imenitoka. Hiyo kata imenitoka, lakini ni wa Kioga. Baba yake anaitwa Melami. Hapo ofisi ya Kioga ndogo.
Yaani tangu muishi pamoja ni muda gani umepita?
Miaka ni mingi, ndio.
Na mmefanikiwa kuwa na watoto wangapi?
Mmoja juzi ndio tukafanikiwa, mwingine baada ya miezi 5 huku iliyopita, lakini ikawa sio riziki. Akawa amefariki. Ndio. Hapana, kwa sababu mimi sina kitu ndio mfanyia kwenye masiku mawiki. Hakuna. Hakuna chochote niliokuwa nimefanyia.
Labda ufanye kitu cha nyuma kabisa akawa ameweka tu kama bifu.
Sijui, kwa sababu kuna nyakati tuligombana naye, tukaja tukasuluhishwa na wachungaji. Hiyo ikaisha, tukaendelea kupambana na maisha. Ndio. Hapana, sio kwamba alikuwa na hisia. Mimi nilikuwa nimelala, yeye akaendelea kunilalia, akanitomoza tomoza.
Anahisi kama anataka mapenzi.
Anahisi anataka mapenzi, lakini sasa kumbe sio mapenzi anataka. Anataka kuniua. Ndio.
Kwa lengo lake ilikuwa sio kukata tu hivyo, ilikuwa ni kukuua kabisa.
Kuniua, hata yeye mwenyewe katika kuninyonga na hiyo blanketi anadai kwamba nakuwa na kunywa sumu. Ndio. Hali yangu ni sio mbaya lakini ni mbaya. Ni sio mbaya lakini ni mbaya. Labda tu wengine Mungu awashike mkono, wanitembelee hapa, wanisapoti, kwa sababu natakiwa bili mingi sana ya pesa ili wanisaidie kunisapoti kwenye pesa. Wanishike mkono kwa sababu sikuwa nimejua hii jambo ambayo itanitokea. Kwa hiyo wakinitembelea basi hata wanishike mkono niweze kulipa deni ya watu hapo hospitalini. Basi kama atakuwa amenitembelea na akalipa bili, ni jambo la kushukuru Mungu, atambeba tu pia naye, kwa sababu hakuna anaweza kwamba atafanya jambo fulani. Hamna mtu anaweza akasema anaweza kufanya jambo lolote. Lakini mtu akimshika mkono, hata naye atashikwa familia yake mkono. Kama sio yeye, familia yake, mtoto wake atakuja kushikwa. Kwa hiyo sio mbaya akinitembelea kunishika mkono ili nitoke kwenye hii jahazi iliyonitokea. Namba zangu ilikuwa nao simu, lakini simu yangu ndani ilipotea kwa njia ya kutatanisha. Ilifika hata mahali na sisi kama watu ambao wanitembelea pale kunisapoti kununua soda nini. Lakini ndio hivyo, simu yangu ilipotea kwa njia ya kutatanisha. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaweza tukatafuta namba ya mtu aliyeko karibu.
namba ndogo iko hapa, kuna kijana ako na namba hapa.
Ametokeza kwenye saa 6 usiku. Mtoto wangu mkubwa ya kijana wangu mkubwa akalia kijana ndani mpaka mtoto wangu mkubwa akakimbia mpaka hapa. Akalia, mimi ndio nakuja kusema bibi, kijana amekufa ndani. Akakimbia na hiyo mtoto wangu. Akakuta kijana wawili amenyanyua kijana akaleta nje kwenye kumu ambao iko damu hapa hapa. Kijana wangu akasema, mama, hiyo pepo ambao umelazimisha kuleta amekuja kumuua mimi. Amemuua, anaacha mimi duniani. Mimi ndio nakuambia ni kweli. Akalia. Akalia mpaka watu wakajaa.
Amemfanyaje huyo kijana wako?
Amekata chini ya siri. Amekata chini ya siri.
Amekata katiba.
Sasa akalia mpaka
Alivyokata sasa huyo binti akafa. Yaani imekuwaje mpaka akamkata? Walianzaje?
amefanya kama mtu ambaye unaenda kumpa mapenzi. Ikisha kwenda kitandani, akamwambia, haya mke wangu amekuja, akapambasa akapambasa. Saa ya mwisho akageuka tu kidogo, akakalia kifuani. Kabla mwanaume hajaamuka kulala naye. Ikishaamuka kukalia kifuani, mmoja tu akakata chwa, Ijakata mara mbili. Kijana akalia, meweka redio sana, sauti ya redio sana, mpaka ile mtoto wangu akasikia ile mali yangu ya mara ya kwanza, akakimbia mpaka hapa. Ikisha kimbia, mimi ijaogopa kulia,